Baadhi ya wafanyikazi wa mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini KPA kwa mara nyingine wamepinga hatua ya uongozi wa mradi wa pesa za uzeeni wa KPA wa kutaka kuuza nyumba za mpango huo kwa watu wa nje. Wafanyikazi hao wanataka wanachama wa mradi huo kupewa kipaumbele katika kununua nyumba hizo, wakisema kuwa michango yao kwa miaka mingi ilichangia ujenzi wa nyumba hizo. Wakihutubia wanahabari eneo la Pandya lililopo Kizingo, kaunti ya Mombasa, walidai kuwa maafisa na wadhamini wa sasa wa mpango huo wanafanya mambo bila kuwahusisha wanachama.
I have my millions of money katika pension scheme. Tumesema hizo nyumba tuuziwe sisi kama wafanyakazi wa bandarini ambao tunakaa katika hizo nyumba. If I cannot afford, wacha mtu mwingine afanye nini? Acha achukue hiyo nyumba na aweze kuimiliki. Tumesema hata kama ni pesa ngapi watuambie, kuliko mchezo ambao wanacheza and they're spending a lot of money meetings ambayo it's not adding value kwa sisi kama pensioners.
Serikali itoke itutetee kwa hili jambo, na ningependa pia hiyo ofisi ya pension, hiyo pension scheme office, kumeletwa watu wapya pia pale ambao pia hatuwajui, wanafanya kazi pale, kazi yao kupeana mabarua kwa wafanyikazi. Wafanyikazi karibu wote wamepewa mabarua ya kuwa wanadaiwa, wame backdatiwa pesa in arrears walipe, and it's not less than 200,000. Utakuta mtu amepewa namba alipe 280, mwingine 300,000, mwingine 400,000. Ati bila kulipa hii pesa unaletewa auctioneers, unakuwa evicted, unatolewa kwa nyumba.